Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ni matembezi maalumu yaliyoanzia Zanzibar Park hadi uwanja wa Regeza Mwendo, yakiwa na dhamira ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu. Matembezi hayo yameongozwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu, na baada ya matembezi hayo anawaasa wananchi juu ya suala zima la sensa ya watu na makazi kwa kukubali kuhesabiwa, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali zote mbili katika kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo bora.
Tusikubali fikra za kizamani kwa sensa ukihesabiwa unakufa. Ndio maneno ya kizamani. Hakuna cha kukufa, ni ahadi. Mwenyezi Mungu akitaka mwenyewe utaondoka. Hakuna kumzuia ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukubali kuhesabika tarehe 23 kwa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana viongozi wote ambao wameandaa shughuli hii. Sensa ni zoezi muhimu sana. Ukubali kuhesabiwa ili serikali kuhesabu kwenye maendeleo. Ili serikali kupe maendeleo lazima ijue idadi za wakazi wake. Ni kama vile nyumbani, ukiacha bajeti ya pesa unajua una watoto wangapi na una watu wangapi ili wale siku hiyo. Kwa hiyo serikali kwa kila miaka 10 inafanya sensa kwa madhumuni ya kupanga mipango yake na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Kwa hiyo nimshukuru sana wote waandalizi wa shughuli ya leo ya kuhamasisha. Na sisi tutaendelea kuhamasisha. Leo tumekuja hapa, kesho tutakwenda eneo lingine, tunafanya bara kule, tutafanya na huku Zanzibar visiwani, sababu zote ni nchi yetu moja na ni taifa moja na tunategemea tupate maendeleo kwa pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza, kwa kufanya mazoezi vizuri sana. Namuona na Mwanamisa alikuwa na troti pale, kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa hamasa hii, na tuko tayari tena kuja katika maeneo mengine kuja kuhamasisha. Jioni tutakutana zaidi kwa mwenendo zaidi wa nini.
Susan Peter Kunambi ni mkuu wa wilaya ya Magharibi A. Yeye ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na matembezi haya, lakini pia suala zima la sensa ya watu na makazi.
Huu ni utaratibu ambao umepangwa na nchi yetu kila baada ya miaka 10 kupata idadi kamili ya wananchi kwa lengo la kuhakikisha mipango ile, sera na utekelezaji pia mipango mbalimbali inatekelezwa vizuri. Kama mnavyojua, serikali yetu inatekeleza mipango mbalimbali, ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini dira za maendeleo, mipango endelevu ya dunia na mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ambayo inapangwa. Hii yote tunaweza kutekeleza vizuri kwa kujua. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kuwapokea makarani tarehe 23 vizuri, kutoa taarifa sahihi kwa makarani, wasifiche taarifa. Na hii itaweza kufanya tuwe na data zile zilizo sahihi. Wakificha taarifa, maana tutakuwa wanaweza kuzorotesha zoezi. Kwa hiyo niwaambie, ukiwa na mtoto mwenye ulemavu yumo ndani, anapaswa kuhesabiwa. Ukiwa na mgonjwa yuko kitandani, usiseme huyu mgonjwa acha tu nifiche taarifa zake. Toa taarifa sahihi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji na mwakilishi wa jimbo la Mwera Mihayo Juma Nunga hapa wanataja faida za sensa ya watu na makazi katika taifa.
Sisi kama viongozi wa jimbo tumetakiwa na Mheshimiwa Rais kama rais wetu, lakini kama mwenyekiti wa chama chetu, kila mmoja kwenye jimbo lake ahakikishe anasaidia kupeleka neno la kuhamasisha watu kujitokeza siku ya sensa. Kwa theme kubwa ya hili ni kujitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 ili kila mmoja ahesabiwe. Hii ndio theme kubwa. Sensa ni linaanzia nyumbani kwanza. Kwa sababu sensa kama sensa, hata wewe nyumbani kwako unajua kama una watoto wawili watatu, unaanza kujipanga nani afanye nini afanye nini. Kwa sensa ni kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo popote walipo.
Lazima wananchi wajitokeze kutoa taarifa zilizokuwa sahihi. Maanake ule usahihi akipatikana mwanakaya kwenye familia, atasema katika familia yangu mie na watu hawa ambao watu hawa ndio wanaofanya jambo fulani. Kwa hiyo akiwataja wale wanaokaa, maanake takwimu zitakuwa zishaanza kupatikana kuanzia katika ngazi ya kaya husika.
Wito kwamba sisi tumeanza na wenzetu wafuatie. Hilo ndio jambo, kwa sababu jambo hili si letu pekee yetu watu wa Mwera. Jambo hili ni jambo la kitaifa. Maana yake lazima watu wote lazima tuungane kama walivyoanza viongozi wetu wakubwa. Tunaamini kuna warsha, kuna mabonanza, kuna mambo mengi yamekuwa yakifanywa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa sisi kama tumeanza viongozi wa jimbo la Mwera na wenzetu tunaamini nao wataendeleza, kwa sababu kuanzia leo mpaka siku ya sensa tuna takriban mwezi mzima, maana leo ni tarehe 23. Sensa ni tarehe 23 mwezi wa 8, maana yake tuna mwezi mzima hapo wa kuhakikisha elimu hii, taaluma hii inawafikia watu kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu kwa kuhesabu watu wote watakaolala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.